Rudia maneno haya nyuma yangu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu
Ashhadu an la ilana illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu la
La ilaha illa
Ila ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Lahi. Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
mtume.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Yatufundisha nyumbani ni kama tu.
Haya, mashallah. Kwanza naambia kuna hawa vijana wawili wanataka kusilimu hao, sio huyu nafikiri ashasilimu tayari, nataka madrasa. Nione kwanza huyu, hebu wa mwisho kabisa. Rafiki yangu habari gani?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa James.
James.
Yes.
Mkristo. Ha? Ni Mkristo? Hebu ongea nikusikie.
Yes.
Mkristo kanisa gani?
SK.
Hebu ongea na sauti jameni.
SK.
SK.
Yeah.
Asante. Nimesikia unataka kusilimu eh?
Yeah.
Ah, mashaallah. Hebu nisalimie ule wa mwisho kule. Patie ule wa mwisho. Rafiki yangu habari gani?
Nzuri, jema sana.
Naona naitwa nani?
Robert.
Robert.
Yeah.
Mkristo.
Yes.
Pia unataka kusilimu.
Yes.
Nini mzuri umeona kwa Uislamu?
Mafundisho ya Waislamu.
Mafundisho.
Yeah.
Umekuwa unafuatilia.
Sana sana.
Kwa hiyo umeona kama ni mzuri, sio?
Kabisa.
Mashaallah. Sasa kusilimu utatamka maneno haya nyuma yangu alafu utakuwa Muislamu.
Okay.
Ushasikia eh?
Nimesikia.
Sasa hebu shika na mkono kushoto kwanza mic.
Yeah.
Haya, mkono wa kulia fanya hivi, nyosha kidole moja. Sawa?
Yes.
Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashhadu an la ilana illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nashuhudia ya kwamba
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir. Maneno hayo ushakuwa Muislamu, sawa?
Sawa.
Ukishakuwa Muislamu vile vile unabadilisha jina ya utambuzi tu. Unasema ulikuwa unaitwa nani?
Robert.
Robert eh?
Yeah.
Jina gani ungependa ya Uislamu? Jina katika majina ya Kiislamu ungependa gani?
Jina ya Kiislamu
Kuna jina nyingi tu. Kuna jina kama vile Abdallah, kuna jina kama vile Abdul Karim, kuna jina vile kama Abdul Rashid, kuna jina kama vile Musa, kuna Isa, kuna Muhammad, kuna Ibrahim. Unaona majina kama hayo, ungependa gani labda?
Ibrahim.
Ibrahim eh?
Yeah.
Mashaallah, chagua jina Ibrahim. Haya, jina lako utaitwa Ibrahim, sawa eh? Hiyo sasa umetengeza decision nzuri kabisa, na kwa kubali kuingia katika dini, Mungu amesamehe madhambi yako yote.
Sawa sawa.
Wewe sasa ni kiumbe kipya, sawa eh?
Yes. Sawa sawa.
Haya, karibu sana katika Uislamu.
Asante sana.
Patia ule wa mwisho pale. Rafiki yangu nao umesema unaitwa nani?
James.
James eh? Sasa fuata maneno haya nyuma yangu, ukishamaliza unakuwa Muislamu kama walivyotamka. Sio mambo nyepesi tu.
Ukishamaliza kutamka tayari ushakuwa Muislamu. Mungu amesamehe madhambi zako, amefungua kitabu chako chapter mpya kabisa. Sawa? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir. Maneno hayo ushakuwa Muislamu na wewe pia. Sawa?
Sawa.
Jina gani ungependa?
Jamaa,
Jamal. Wewe umekuja umechagulia jina eh? Ah, mashaallah, Jamal jina nzuri, sawa eh? Kwa hiyo sasa utaitwa Jamal, wewe ni Muislamu, ndugu yetu, mwenzetu. Mnafanya wapi kazi ama unaishi wapi?
naishi
Eh?
Mwiki.
Unaishi Mwiki. Umetoka Mwiki mpaka hapa. Pale Mwiki si kuna msikiti? Unajua penye iko? Mwiki kuna msikiti, kuna shekhe hapo anaitwa Abdul Rashid. Uko na hiyo namba yake? Anafundisha hapo. Alikuwa ni mwalimu wetu wa madrasa hapa Eastleigh. Lakini mashallah kaenda Mwiki pale katengezwa msikiti akakuwa promoted ndio imam kule. Ukikuwa pale Mwiki kuna msikiti pale, tafuta tu mahali kuna msikiti inajulikana ndio hiyo moja, sawa? Uone pale imam, mwambie umeslimia Eastleigh, umeslimishwa na Abbas. Sawa? Namba yangu anayo, atanipigia utazungumza, sawa? Na huyu pia. Huyu anaishi wapi umpatie? Wapi unaishi Mwiki?
Jamaiko.
Wewe ni Kiamaiko? Ah, Kiamaiko hapa kuna misikiti mingi tu. Kwa hiyo hauishi mbali sana. Sasa na unafanya kazi wapi?
Kinyozi.
Wewe ni kinyozi?
Yeah.
Iko Kiamaiko?
Iko Huruma.
Huruma eh? Haya, sasa wewe utasomea wapi? Unaweza pata nafasi saa 8 kusoma hapa Eastleigh.
Yeah. Yes.
Haya, wewe uta connect na mwalimu. Wewe manake uko mbali sana. Wewe uko karibu, uta connect na mwalimu. Leo hajaja nafikiri sababu ya mvua. Hata sisi siku mbili hatujafungua, lakini uta connect na mwalimu. Na huyu pia amesilimu, nasikia anataka.
Sawa sawa.
Haya. Umesema unaenda SDA eh?
Yeah.
Yaani Sabato kama leo. Leo umeenda kanisani?
Sijaenda, labda nilikuwa kazini.
Ulikuwa kazini?
Eh.
Oh, ndo sababu hujaenda kanisani.
Yeah.
Lakini si Sabato naambia siku ya Jumamosi watu wasifanye kazi. Inakuwaje wewe unafanya kazi? Na
Siku ya saba, lakini Nairobi nayo wajua mambo mengi.
Kwa hiyo hiyo sheria si ya watu wanakaa Nairobi.
Hamuna
Sheria ya Sabato ni ya watu wanakaa Mshago.
not ushago, but nikiwa Nairobi huwa nayo nyumba ndio hii, mambo na mengine, mambo na chakula, mambo na familia, sasa inanikeremba.
Ndio.
Ndio maana leo nikatoka.
Kwa hiyo inamaanisha hiyo sheria kidogo ukiwa Nairobi ni ngumu.
Labda niliomba asubuhi nikaambia Mungu, si nikatoka kiasi, labda nipate riziki.
Sasa ye Mungu anasema mtu atakayefanya kazi siku ya Sabato auawe, kweli?
Hamuna. Kikwetu sasa hamuna.
Kwenyu hakuna.
Hamuna.
Hebu mpatie huyo tuone kama hamna. 30 na ngapi? 4:15 ama 12 Kutoka.
Kutoka
34:12.
34 aya yake ni ya 12.
Ndio.
Aha, inasema hivi, kitabu ni Kutoka 12:34, ujihadhari nafsi yako.
Kutoka. Naam. Ndio. Nenda 15.
15, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi.
Ndio. Hapana, 35:15.
35:15 inasema hivi, na hiyo madhabahu ya kufukuzia uvumba.
Ndio. Ah, ishapotea hiyo. Bahati yake tumpatie. Ishaniruka. Inasema kwamba atakayefanya kazi siku ya Sabato auawe. Iko katika Kutoka, lakini Uliza.
Lakini nikuulize baba, siku ya Sabato iwe siku gani?
Ndio. Siku gani? Ya Sabato.
Yani kama nyinyi mnayo Sabato yenu sasa, tuseme mnayo, lakini siku yenu si ni siku ya saba?
Ndio. Sisi yetu inaitwa Ijumaa.
Ijumaa pia sisi ni Sabato day.
Nyinyi Sabato, kwani hiyo Sabato haikuwa siku maalum? Kwani Mungu alisema kila mtu atakuwa na Sabato yake?
Lakini nikuulize swali moja.
Kabla ya kuniuliza, Mungu aliposema usifanye kazi siku ya Sabato, alikuwa anakusudia Kila mtu awe na sabato yake.
Siku ya Hamna.
Si sabato, ngoja, si ilikuwa ni moja?
Lakini
Hiyo siku hiyo ya sabato moja ilikuwa siku gani?
ilikuwa hiyo sasa Sabato tuseme kama siku ya leo.
Ndio. Ndio. Sio tuseme, ngoja kidogo kabla ya kuuliza, nataka tuelewane kitu.
Juu wachani kuli unataka kunizidi.
Uko na muda mrefu ya kuongea, sawa? Nataka tuelewane kwa hii sabato.
Fere
Alafu hii maneno yote unataka kuuliza utauliza, sawa?
sifuri sana maana
Wewe unasema unaenda sabato ndio unaabudu, sawa? Na sabato Mungu anasema atakayefanya kazi siku ya sabato afanyaje?
Hadi Mungu ali nini?
Alifanyaje?
Alitibu wenyewe walikuwa wagonjwa hiyo siku ya Sabato.
Nani alitibu?
Nikupe mmoja wao.
عبد الرحمن عبد الرحمن لدى شاي شاي شاي
Ngoja, nani alitibu watu siku ya sabato?
Si ni Yesu?
لدى شاي
Yesu ni Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Tuko na
Hebu ngoja,
Mungu wangapi?
لدى
mko na Mungu wangapi?
دابي شاي.
Wangapi?
Roho, Mwana
Na nani?
na Baba.
Hao ni Mungu wangapi?
Watatu, lakini Roho ni mmoja.
Ngoja, lakini ngoja kidogo, hebu patie huyo mwalimu 12:28 Marko. Kwa hiyo wewe unashika sabato, kwanza ushavunja sabato wa kufanya kazi.
12:28.
Anayeshika siku ya sabato akifanya kazi siku hiyo anafaa kuuawa. Wewe saa hii ulikuwa unafaa upigwe mawe. Hiyo umevunja, wacha tuachilie mbali. Amri ya pili ndiyo hii. Wewe unasema uko na Mungu watatu. Mmoja unasema ni Mungu Yesu. 12:28 Marko, Yesu anasemaje?
Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Hey, ndio. Ndio. Ni ipi? Yesu.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Hey, amri ya kwanza ndiyo hii, twende.
sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Sikia hey Israeli, Bwana Mungu wetu. Mpe huyo. Unaamini maneno hayo?
Ni Bwana mmoja, lakini wacha nikwambie kutoka hapo juu, kutoka hapo juu.
Nani amesema? Ngoja kabla ya lakini. Rafiki yangu, twende polepole.
Nani alijibu? Si ni Yesu?
Twende polepole.
Hapo juu.
Asante. Ni nani anajibu? Ni Yesu, sio? Yesu anasema Bwana Mungu wetu, sio? Yeye yuko ndani, yuko nje?
Ako pia ndani.
Ako ndani. Anasema Bwana Mungu wetu ni wangapi?
Yeye ni mwanake.
Hapo ametaja.
Lakini tuko na roho ngapi?
Ngoja, tunaenda polepole. Kabla ya mwana, wewe umesema pia ni Mungu, si ni kweli? Yesu anasema Bwana Mungu wetu, bimane pia yuko ndani, si ndio?
Ndani yake ni mmoja pia.
Ni wangapi? Kwa hiyo huyo mmoja ndio Mungu wa nani?
لا اله وجي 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 وجي
Ni Mungu wa nani?
Unadai kunizidi?
Sio nataka kukuzidi. Yesu mwenyewe amesema neno haya, labda kama Kiswahili yangu ndio mbaya.
يا جماعة لا داو باي داو اسبتالو باي اسبتال
Anasema Bwana Mungu wetu, Bwana ni mmoja.
Lakini wewe ukiomba, si waomba Bwana Mungu wako.
يا حسن يا حسن
Sina shida na kuomba hii, lakini subiri, ngoja mwana, wacha nisikilize mimi.
Lakini wewe ni Bwana. Wewe ni mwana wa Yesu.
Yesu anasema Bwana Mungu wetu, ye yuko ndani ya yuko.
Ako ndani.
Kwa hiyo inamaanisha ako na Mungu.
Na wewe ukiomba
Sikiliza kabla na wewe.
لا اله خير اسبتالو باي
Je, ako na Mungu ama hana?
yumo na Mungu.
Yuko na Mungu.
واحد مو بانا اسبتال داو بزبطة الطرة
Mungu anaweza kuwa na Mungu.
Yesu sasa akiomba, angalia hapo juu chipu.
وهالي
Nani? Hebu msomee hiyo.
Nani?
لا اله
Ngoja kidogo, hebu mpe mic, mrudishie. Nani akiomba?
Msomee mstari. Msomee mstari kusoma.
Nani? Ngoja rafiki yangu niangalie.
هو صعب من والله ما هو صعب
Angalia rafiki yangu.
Leo naangalia.
هذا
Nani akiomba?
Sasa si Yesu akiomba pia.
Asante. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafanyaje?
Lakini akiomba kwa ile kikombe, si aliniambia nitolee kikombe juu hao achui.
Lakini asante, aliomba aondolee nini? Kikombe, sio? Nani aliomba?
Si ni Yesu
Alikuwa anaomba nani?
alikuwa anaomba Mungu?
Kwa hiyo ako na nani?
Si pia kuna Mungu pia, hiyo ni Yesu pia.
Kwa hiyo yeye anaomba Mungu, atakuwa Mungu.
Yesu na Mungu ni vichano na pete
يا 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 يا
Asante.
لا اله
Yesu na nani?
na Mungu.
Kwa hiyo kuna Yesu na kuna nani?
وجي ايه اسبتال دورة دواء نبيع دواء
Unaona? Wewe unajua ukiongea mingi mimi sina shida, nachukua tu maneno yako tu.
نبيع دواء دواء نبيع زيمو يميع دواء sawa
Si hata ukiongea mingi na kusaidia ndio inakufunga vizuri.
Kwa hiyo nasema Yesu na Mungu ni chanda na nini? Kwa hiyo inamaanisha kuna Yesu na nani?
Hujui huyu.
Eh?
Nabia.
Umeona shida yako? Mpe huyo sasa.
Sijazima.
Haya, mpe huyo.
Nidai kufikiria sasa ndio ni mchipu.
Yesu. Vijana mambo.
Unafikiria ndio nijibu eh?
Na fresh.
Haya, kitambo fikiria, mpe huyo 8:40 Yohana. Wewe fikiria ndio nijibu.
Tena. Vijana ndalo.
Ati Yesu na Mungu.
Bila ya.
Yesu na Mungu ni chanda na pete.
Wala وين ولا. وين
Sasa Yesu na inamaanisha kuna Yesu na kuna nani? Mungu. Kwa hiyo Yesu si Mungu.
وين ولا.
Oh, Yesu aliomba kikombe, ameomba nani kama yeye ni Mungu?
تعال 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 ولا وين ولا.
Inamaanisha si Mungu, ndio maana aombe.
أنا محمد مشر طعم في سومه.
Twende mwalimu, 8:40 Yohana.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Lakini sasa nani mpe? Nani anaongea maneno hayo?
Si nikusomee ndio nijue.
Haya, soma mwenyewe.
Mstari wa 4, mstari wa 40.
40.
Lakini sasa mnanitafuta kuniua mimi, mtu ambaye si huyu ni Yesu alikuwa uriwe mwanzo.
Nani? Mtu ambaye
Alikuwa uriwe ni Yesu.
aha. Kwa hiyo anayetakana kuuliwa ni nani?
Si ni Yesu.
Ni Yesu. Kwa hiyo
Ndio hiyo nakwambia, acha tufikirie kwa ajili yetu sisi wenye dhambi.
asubiri. Twende. Wanaotaka kumua Yesu ni nani?
Si watu, si
Wanaotaka kumua Yesu ni nani?
طيب
watu.
Si watu waliokuwa
بس soma hapa, soma soma.
Wacha niendelee na kwenda chini ndio upate huyu sasa mwenye alikuwa anadai kumuua.
لا دلي دلي.
wenda ndio ufungike vizuri. Hebu endelea.
حسن.
Mtu ambaye lakini sasa
لا اله.
mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
طعم مخرن اير طعم فمه. هذا دول ايه.
Hebu hapo kidogo. Anatafutwa kuuliwa mtu aliyesikia kweli kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo amesikia maneno kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Inamaanisha yeye si nani?
Si Mungu, lakini mwana wa nani?
لا اله.
Mwana wa nani?
The Father like the Son.
Asante. Haya. Kwa hiyo ugonjwa kubwa tumemaliza. Tumeona Yesu si Mungu.
وين صومهم بعد.
Ishadhihirika kuna Mungu ambaye Yesu anasikia maneno kutoka kwake.
وحسن وجي سادي ولا بدي جاي من دون جوا بدي جاي
Imedhihirika kuna Mungu ambaye Yesu anaabudu. Inadhihirika kuna Mungu ambaye Yesu amemwomba. Sasa anauliza Yesu ni mwana wa nani?
ولا
Mpe huyo. 6:3 Marko.
لا نوم ولا
Mwana wa nani? 6:3 Marko.
6:3 kitabu cha Marko,
Ndio.
ambayo inasema hivi mwalimu,
6:3 Marko. Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Waislamu. Haya, barakallahu fikum. Wakristo. Wakristo.
لا فريش.
huyu
Hebu kidogo pale, njoo, njoo kidogo rafiki yangu. Njoo tu, sijifiche, njoo. Hata uso pale utakunulia mpaka maji uteremshe naye. Na soda kabisa, njoo. Wala usio na wasiwasi. Haya, maliza alafu uje.
حسن
Haya, twende. 6:3 Marko.
ولا نصبوها huyo.
huyu si yule seremala
ليش المسؤولية؟
Huyu si yule seremala.
mwana wa Mariamu.
Hebu mpe huyo. Nani anazungumziwa hapo?
Si ni Yesu anazungumziwa
Anaambiwa si seremala, mwana wa nani?
wa Mungu.
لا إله
Rudia tena.
Huyu
إلا
Huyu
si yule seremala
له.
mwana
mwana wa Mariamu.
mpe. Haya, mwana wa nani?
Lakini mwana wa Mariamu si alikuwa Yesu.
Lakini ndio hiyo kabisa.
Ona na yeye nakataa.
Asante, asante, asante. Mwana wa Mariamu alikuwa nani?
Si Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa nani?
Na alitoka juu ya security.
Ngoja, taratibu, taratibu. Yesu ni mwana wa nani?
Si ni wana wa Mariamu.
Kuna swali lingine?
Ni naye.
Hebu uliza.
Mbona sio mwana wa seremala? Juu babaka alikuwa seremala.
Haya, mpe ule kijana wa mwisho ule. Kijana habari gani?
ليش أنا
Nzuri.
Wewe umeniambia uko miaka ngapi?
شولة أنا شولة أنا شولة صومة.
13.
13. Nyumbani ni wapi?
Isiolo.
Isiolo. Umetoka Isiolo mpaka hapa?
Eh.
Wazazi wako wapi?
Wako Isiolo.
Mbona huko shule?
Nilimaliza.
Wewe umemaliza
أي أي
Eh.
miaka 13?
Eh, 8.
Umemaliza? Hujamaliza shule.
شولة مليسا اللي سميها مليسا.
Nimemaliza.
Hata form 4 hujamaliza. Wacha 8.
Nilikuwa naenda form 1.
Unaenda form 1. Sema umemaliza tu primary peke yake, sawa?
Yeah.
Unaenda wapi? Form 1. Sio? Na bado hujaenda?
Bado sijaenda.
Kwa nini?
Pesa imekosekana.
Pesa imekosekana.
Eh.
Okay. Ndio maana hujaendelea shule.
Eh.
Asante. Sasa wewe ni Mkristo.
Eh. Eh.
Unaitwa nani?
Naitwa Kelvin Jamal.
Kelvin Jamal.
Jamal. Mm.
Jamal umetoa wapi? Jamal jina ya nani?
Ni ya baba yangu.
Babako ni Muislamu?
Eh.
Hai.
Wewe uliishi na baba au mama?
Mama.
Mama alikubatiza
Eh. Eh.
ndio kaitwa Kelvin.
Eh.
Na baba yuko wapi?
Baba ako Isiolo.
Na mama pia ako Isiolo?
Eh.
Mama ni mtu wa Isiolo pia?
Eh.
Ah.
Ina jamaa kelele nini?
Sasa unataka kurudi kwa dini ya baba?
Kuja saidia, kuja saidia.
Ai, hapana.
Nusubia nini kelele?
Eh.
Unataka kubaki tu kama Kelvin?
Eh.
Sasa jina Jamal unafanyia nini? Si tuachie.
Wala na siniambia
Eh.
Ah?
Nitatoka aje?
Kwa sababu sasa unachukua jina ya huko tena unachanganya na yetu kwa nini? Sasa wewe unasema kwa miaka 13.
Eh.
Wewe unaenda kanisa gani?
Siendangi kanisa.
Uendi kanisa?
Eh.
Kwa nini uendi kanisani?
Siamini kanisa.
Uamini kanisa?
Eh.
Na pia si Muislamu.
Eh.
Kwa hiyo hauna dini, hauko huko huko huko.
Eh.
Mbona tusikupee dini? Kwani ukaa bila dini inakuaje?
Ai, giza.
هو عم فهم ايه؟
Ha? Si unakuwa kwa giza. Pale Isiolo kuna msikiti kubwa hapo
Eh, pale town.
town.
Sio mzuri.
Ah. Sasa wacha tuongea nawe pale polepole, kwa sababu najua miaka 13 pia ni shida, sio Waislamu.
Eh.
Je, miaka 13 amsilimisha itaanza balaa kidogo. Wacha tuongee kidogo pale na wazee na wewe muadhari ikiisha, sawa?
Sawa.
Haya, hebu wewe ni Mkristo Martin, wewe unasema unaenda kanisa gani? Keti tu, kuwa comfortable, siogope, tumeleta kwa ajili yenu hizo viti.
تابا.
Unasema unaenda kanisa gani?
Mimi divine.
Divine.
Yeah.
Asante. Na ulibatizwa kitambo ukiwa mdogo, sio?
Nilibatizwa nikiwa like 14 years old. Nikiwa 14 years old.
14 years. Ah. Sasa Yesu alikuwa anaenda Divine Church kweli?
Nani?
Yesu. Kwa sababu kuna Divine, kuna AIC, kuna Helicopter of Christ, kuna Explosion, kuna Bomb Blast, kuna sijui Touch Heaven, kanisa nyingi.
Yes.
Wewe umechagua Divine. Yesu alikuwa anaenda huko?
I'll tell you something.
Ha?
I'll tell you something. Kuna kitu unafaa kuelewa.
Ha.
Si ati Yesu alienda kanisa, lakini yeye alienda hekalu, unaweza sema hivyo, si ndio?
Yesu alienda hekalu.
Yeah.
Asante.
So kitu nitawaambia ni kwamba si kwenda kanisa ndo kumwamini Mungu.
Sio kwenda kanisa ndio kumwamini nani?
Sio kwenda kanisa ndo kumwamini Mungu. Unaona?
Ndio.
Nini
Kumwamini Mungu ni aje?
لا ده بس شي فري شي دابر فري.
Mwamini Mungu ni roho yako wewe mwenyewe.
Ha?
Roho yako wewe mwenyewe ndani yako, kilicho ndani yako sasa kama kinamwamini Maulana basi.
بابا.
Kwa hiyo ukimwamini Mungu ndani ya roho yako imetosha.
Inatosha hiyo.
Kwa hiyo unaweza kaa unavokaa ufanye unavyofanya.
Si lazima niende kanisani. Kama sadaka kutoa, hata nikipea yule wa barabara nimetoa sadaka.
Nikuulize swali.
Yeah.
Ibilisi anaamini Mungu amwamini?
يا ولد.
Huyu Ibilisi ni nani?
Ha? Shetani tu anaamini Mungu aamini?
Hapana,
Ha?
shetani ni, acha niseme ni maadui na huyu.
Ah, sikiliza swali langu, sijauliza kama ni maadui au marafiki.
Shetani ni adui na Mungu. Eh.
Unajua, nauliza anamwamini Mungu ama hapana?
Ah, siwezi kujibu swali. No comment.
Huwezi eh?
No comment.
Hayo patie ule 2:17 Yakobo, acha Biblia ijibu. 2:17. Pole. Mbona uwanja imekuwa ndogo? Wajua mimi napenda uwanja kubwa, poleni.
2:17
2:17 Yakobo, twende.
19.
2 anzia tu 17.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa, imekufa nafsini mwake.
Vivyo hivyo na imani imefanyaje? Twende haraka haraka. Sawa.
Lakini kila mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Ndio. Wewe una imani, yani umemwamini Mungu kwa roho yako, na mimi niko na matendo, bi maana matendo yangu naenda msikitini. Twende.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo,
Mimi nitakwambia Mati, nionyeshe imani yako bila matendo. Yaani wewe uende kanisani ufanyi chochote, nionyeshe imani yako. Twende.
nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia Ya matendo yangu.
Na mimi nikuoneshe imani yangu kwamba namwamini Yesu, naenda msikitini, navaa kanzu kama Yesu, na sujudu kama Yesu kwa matendo yangu. Twende.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Mate ni vizuri sana, unaamini Mungu ni mmoja, ndio.
watenda vyema.
Very good, 100% nakupa tick. Twende.
Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mashetani nao, mashetani wanaamini Mungu ni mmoja, wanatetemeka. Mpe. Wewe ushaamini Mungu katetemeka?
Mungu namwamini ila hapana.
Ushawahi tetemeka? Lakini shetani anafanyaje?
Anatetemeka.
Unaona imani yake inashinda yako. Umeona?
Hiyo sio shida.
Kwa hiyo ngoja kidogo, usiseme atukiamini mtu Mungu kwa roho imetosha.
Hasan.
Shetani anaamini, anatetemeka, ana imani kukushinda na anatetemeka, lakini hiyo imani haimsaidii kwa sababu haina matendo. Na wewe imani yako kuamini Mungu ni mmoja haikusaidii bila matendo. Imani lazima matendo. Ndio Yesu akasema, ikiwa unanipenda fuata matendo yangu. Amefuatwa mara mingi na watu. Watu wanamuuliza Yesu, tunataka kwenda paradise, tufanye nini? Anaambia paradise ukitaka hauna shortcut, lazima ufanye matendo. Kwa hiyo ukitaka kukaa katika amani lazima matendo. Kukaa bila matendo hamna paradise. Wewe ujue hivyo. Na imani yako ikamiliki. Lazima Mungu akisema sujudu ni matendo, sujudu. Hapo ndio imani inajulikana.
Sawa sawa. Haya. Sasa sikiza.
Haya.
The reason why I don't go to church.
Aha.
The reason why I don't go to the mosque.
Yeah.
First of all, mosque zenu huku zote ziko mahali ya biashara.
Hasan.
Iko nini?
Ziko mahali ya biashara. Kitu ya pili, kanisa siku hizi ni biashara.
Ndio.
Sasa mbona ni mix biashara na Mungu? Sasa si mimi nifanye yangu personally, hata Mungu mwenyewe anaona, anaangalia hii kijana inafanya nini.
Kanisa yetu iko, misikiti yetu ikoje kwa biashara sikuelewi.
Aha, one, BBS Mall kuna msikiti. Ukweli uongo?
Nini hiyo?
BBS Mall kuna msikiti, ukweli uongo?
BBS iko ngoja.
Sikiza.
BBS Mall iko na nini?
Iko na msikiti, ukweli uongo?
Hii ni kweli.
Aha.
Ngoja kidogo.
Aye.
Makosa ya BBS kuwa na msikiti ni nini?
Hiyo si makosa, lakini mimi hata kwa Bible walisemaje? Yesu si amewatandika watu kanisa wakati wanafanya biashara.
Ngoja. Hebu twende polepole. Twende polepole. Hiyo msikiti ndani yake kuna kitu inauzwa ndani.
Unapita wapi ndio uende msikiti?
Unapita barabarani, hata ngoja, unapita njiani.
Unapita wapi ndio uende msikiti? Umeingia BBS
Ile ni mall, ni building, ngoja. Mall ni building inabeba vitu mbalimbali.
ile gate.
Sio lazima kila kitu ni biashara. Pale kuna ofisi, unaona, kuna parking ya magari, kuna msikiti, ili mtu akitaka kuabudu asihangaike. Sio lazima ukitaka kuabudu ati uhangaike. Mimi nakuuliza tu swali, ndani ya msikiti hiyo kuna kitu kinauzwa ndani?
Na nimekuuliza hiki, wakati unaingia ile gate pale, wakati unamalizana na yule watchman, wakati unapita uenda unapanda juu na msikiti, unapita wapi wewe?
Unapita kwa gate.
Unapita wapi wakati unatembea?
Kwa gate unapita stairs.
Sasa acha nikwambie, motive ya kujenga msikiti katikati ya biashara ni kwamba wakati unaingia vione vile vizuri utavyovitaka, wakati unashuka utavinunua.
Swali, makosa ni nini?
Makosa ni kwamba you mixing business with religion.
What is, ngoja ndugu yangu, we are not mixing business with religion. Nasikia?
That is the truth.
Ngoja, kama ndani ya msikiti kunafanywa biashara, hapo nitakubaliana na wewe.
That
Lakini kama inafanyiwa nje sikubaliani na wewe. Nataka ujibu swali, je, ndani ya msikiti kuna biashara inafanyika ndani?
Sitakujibu, no comment.
No comment. Subiri sasa. Yesu akipiga watu akiwatoa ndani ya hekalu, kulikuwa kunafanywa biashara ndani?
Yeah.
Asante. Kwa hiyo makosa ni kufanya biashara ndani ya nini?
Ndani ya hekalu.
Asante. Lakini sio makosa hekalu kukaa katikati ya nini?
Vijana. Vijana. Vijana ndio
Hapana, makosa kabisa.
Sasa wewe ututolee makosa yake, mpatie huyo kidogo, mwalimu mpe huyo. 61:9, 62:9, Suratul Juma.
62:9 Juma.
Hakuna makosa. Wewe unataka tukua biashara ati hata hutaki kuona nyumba ya Mungu.
Bismillahi rahmani rahim.
Mbona una ubilisi ubilisi hivi?
Afadhali yaone
Mbona na ushetani huyu?
Yana.
Yaani anataka ni mahali kuwa na nyumba ya biashara, msikiti wala kanisa wala nini, inachohusiana na Mungu sionekane pale.
Yana.
Ah, hiyo ni ushetani rafiki yangu.
enyi mlioamini,
Wewe rafiki ya ibilisi sana wewe. Hata ndio maana ibilisi akakushinda imani. Kweli wewe ni kiboko.
Twende 62:9.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya swala ya siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, Mungu ametokea wazi kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Jumaa. Twende,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
nendeni upasi kutaja Mwenyezi Mungu.
na acheni biashara.
Mpe huyo. Mungu anasema kukiadhiniwa kwa ajili ya swala watu waache nini?
Acha biashara.
Kwa hiyo inamaanisha biashara iko mbali na maneno ya Mungu ni nini?
Wewe lakini kitu mimi nakwambia kwamba ni usimix biashara na religion.
Rafiki yangu, ukisema kumix unaweza kufafanua kumix?
Kumix ni kuchanganya kila kitu, maharagwe githeri yote.
Asante. Kuchanganya. Kwa hiyo inamaanisha uchanganye msikiti, sawa?
Imran.
Na uchanganye na nini?
Ishachanganywa
Ndiyo nasema uchanganye msikiti na nini?
na biashara.
Na biashara. Nimekuuliza a simple question. Ndani ya msikiti kuna biashara yoyote?
Sijaingia sasa, siwezi jua mimi sijaingia msikiti.
Ampe huyo 22:29. Kwa hiyo wewe unaongea kitu ambayo haujui, sio eh? Maana mimi sijaingia sijui. Kwa hiyo inamaanisha hapa amekuja na allegation tu. 22:29 Mathayo. Wewe hujaingia haujui.
22.
Ndani ya msikiti hakuna biashara. Na pale imewekewa ili kwamba kila mtu pale ikifika time, si tunaswali mara tano. Hikma ni kwamba tunasali mara tano kwa siku, sio? So hatuwezi sema unatoka ndani ya BBS wakati kumejengwa maduka karibu 10,000. Sasa huyu akiweka msikiti moja kuna shida hapo? Hawa wanaokaa hapa kukifika time ya swala saa 7 waende hapo, ikifika asri waende hapo, ikifika magharibi waende hapo, yaani karibu, wasisafiri kwenda mbali. Haina makosa. Makosa ni hiyo msikiti iwekwe alafu ndani upate meza kunauzwa. Kama vile wakati wa Yesu kwa hekalu kulipatikana ndani meza, na andiko iko kwamba Yesu alitoa hekalu ndani, meza ndani ya hekalu. That is the mistake. Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu ya msikiti ukaa ndani ya mall hata wamemix biashara hapa, rafiki yangu, that's a very shallow understanding. I'm sorry to say that, but it's a shallow understanding. Twende 22:29 Mathayo.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Ndio. Mwapotea. Uwezo wa Mungu hamjui. Ile pale sio mix, ile msikiti iko kando tena juu kabisa, hata maduka yako chini, iko juu. Watu ikifika time ya swala ndio wasali, wakimaliza kusali watoka warudi kwa biashara zao. Hapo huwa hatuja mix. Haya, mpatie.
Unataka mimi niongee?
Yeah.
Mimi nilikuuliza swali moja.
Ndio
Sikatai iko juu. Iko juu. Alafu umesema shallow understanding.
kabisa.
Hassan.
Okay, I don't care about that, but whatever I'm telling you right now is that like take to the motive that
Hassan.
Rafiki yangu, umesema haujaingia ndani ya nini?
ya msikiti.
Nataka ukafanye practical, ingia ndani ya msikiti,
Mimi naenda. Mimi naenda.
Fanya subra kidogo Sheikh, tumalize.
ukiona kuna biashara kuja udiscuss.
Kwani umepotea wapi?
Sasa ile nikiwa huku nje nasikia
Mashaallah, hii ni Alwatan.
Wewe ingia pale uone biashara ndani ya msikiti, alafu kuja lalamika.
Kola. Mimi naenda. Eh.
Sawa.
Mtu saidia.
Okay.
Sawa?
Kwani umepotea wapi? Nini ilikuwa umepotea?
Sawa sawa.
Swali lingine?
Swali lingine kama nasikia
Mimi sitini.
Yeah.
mnasema mara Waislamu, Uislamu, not Waislamu.
Ndio.
Uislamu mzuri kuliko Waislamu.
Ule aliyesema hivyo muite umuulize maana yake. Mimi sijasema, umesikia nikisema no kama hayo?
Hata wewe pia unasema kila
Tajir.
Mimi sijasema hivyo.
wakati
Mimi kama umesikia nikisema uniquote, nimesema wakati fulani mahali fulani, kwa nini nimesema?
sema ukweli, maana kuna ndanya hikma.
Utoe andiko alafu ulete your claim, sio maneno ambayo unasema kwa kichwa tuanze kudiscuss.
Sasa nakwambia mimi nataka uniambie maana ya kuwa ati Uislamu mzuri, Kristo.
Hiyo maana sasa hii yako unaleta. Ushaona? Ungeleta proof of what you are trying to say. Lakini useme tu si tunasema Uislamu mzuri, hapana.
Haijawahi semeka hapa.
Hiyo sasa hiyo ni yako rafiki yangu.
Unajua, sema ukweli.
Ona uko na swali lingine? Anakwambia hivi, uko na swali lingine?
Nishakuuliza swali nahitaji jibu.
Hiyo sasa mimi siwezi jibu kwa sababu nimekwambia hivi, aliyesema muite muulize. Mimi siwezi nikajibu kitu allegation ya mtu ambaye hayuko. Aje?
Sasa kama ungekuwa
Siwezi fanya kazi kama hiyo hapa. Hata mimi ukiniaccuse na kitu mpaka ulete proof kwamba mahali fulani umeongea na mtu fulani saa fulani umesema hivi, and then mimi nijitetee.
Sawa sawa, acha.
But sasa unasema mnasema kina nani? Hao wanasema wajibu.
Okay, put that aside. Acha nikuulize nyingine sasa.
Aha.
So, Ukristo ni dini haramu ama
Kristo ni dini nini?
haramu?
Unaweza tumia term nzuri kidogo labda.
Hamna taa mzuri hiyo tu. Sababu
Sasa kwanza ngoja kidogo, ngoja kidogo.
okay.
Mimi sijakuja hapa eti unajua usinitamkishe maneno, sio eh? Jameni, mimi sitaki unitamkishe. Wewe unauliza je, Ukristo ni dini haramu ama hapana? Sawa? Mi in the first place kabla sija kujibu ni dini haramu ama halali, unaweza nionyesha Ukristo ni dini? Ndio sasa tuzungumzie uharamu wake na uhalali.
Okay. Ukristo mimi naamini ni dini.
Na unaamini andiko sasa. Kwa kuamini hata ibilisi anaamini. Kwa hiyo unaamini tu kama ibilisi. So unataka proof kwamba unaamini ni dini. Haya, andiko.
Let us talk logic bana.
Not logic. Hatuko hapa kutumia kichwa, tuko hapa kutumia maandiko. Ndio maana angalia, ndio maana nimeweka Qur'ani, nimeweka Biblia ili very good.
Hizi vitabu zote.
Hebu mpe huyo nikuoneshe mwalimu 626. Wewe nionyeshe tu Ukristo ni dini, tunamaliza hii story. Sasa ndio tujue kwamba Ukristo ni dini, sawa ama sivyo? Sasa je, ni halali ama haramu?
626.
Hatuwezi discuss kitu ambaye labda katika maandiko haipo. Wewe unataka tu discuss hewa? You can't do that. 626 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na hii dini ya Uislamu
Hii dini ya Uislamu, hii dini ya Uislamu. Twende. Ndio.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Mpe huyo. Si Qur'ani imetoa proof.
Yeah.
Imesema Uislamu ni nini?
Islamu ndio dini iliyonyooka.
Ni dini, hatuna shaka. Sasa wewe tutolee pia Ukristo ni dini, hatutaki logic. Kwa sababu nimetoa andiko, na wewe pia toa andiko.
Naelewa Biblia inajigonga mara kadhaa yenyewe, si ndio?
Ache jigonge mara 50, lakini toa andiko hili. Hata ikijigonga mara 500 mimi sina shida na zile mara 499. Shida yangu ni mara moja tu kwamba ijigonge Ukristo ni dini.
Hizi vitabu zote zimeandikwa na binadamu.
Sina shida kama imeandikwa na jini ama ibilisi ama malaika ama nani, I don't care. What I care, wapi Ukristo ni dini?
Imani bana, imani yako. Wacha mambo imani yako.
Sio imani, nimetoa andiko, my proof, nimeonesha pale. Hii dini ya Uislamu, bi maana Uislamu ni dini. We don't have any problem. Sasa kwako wewe uliouliza, je, dini ya Ukristo ni haramu? Sasa mimi nataka kujua, kwani Ukristo ni dini? Ndio swali langu. Sasa tukishajua ni dini, ina exist in the books. Alafu sasa tuangalie, je, ni haramu ama halali? Ushaona? So the ball is in your court. Wapi Ukristo ni dini?
Sikatai, lakini nakuambia kwamba Wakristo ama niseme Waafrika tulichanganywa sisi.
Hao Afrika waliochanganya, angalia, nyi Afrika mliochanganyikiwa, shauri yenyu, sawa?
Wewe si Mwarabu, wewe si
Hiyo shauri mwisho niambie tu, uko na andiko Ukristo ni dini ama hauna?
hamna andiko basi.
Islam takbir.
Mbona usinisikilize?
Ungesema kitambo tu.
Mbona usinisikilize kwanza kabla useme
Asante. Sasa hii tushakata hii story. Kwa hiyo kama una andiko Ukristo ni dini, hatuwezi tukadiscuss kitu ambacho katika maandiko haipo. Kwa hiyo utatafutaje uhalali wake na uharamu wakati andiko halipo? Tafuta andiko Ukristo dini, alafu tafute uharamu wake na uhalali wake, kama sivyo Waislamu takbir.
Si wewe mwalimu?
Waislamu kidogo, ngoja tengeza swali la tatu. Waislamu, Waislamu, mashaallah. Haya, Wakristo, Wakristo, Mkristo, hebu njoo keti tu hapo. Mkristo mwingine yuko wapi? Mkristo mwingine, Kristo mwingine hayupo eh? Ha? Haya, patie rafiki yangu hapa. Rafiki yangu, habari gani?
Vizuri.
Unaitwa nani?
Jeremia.
Jeremia. Unaiona? Unaitwa Jeremia.
Eh,
Unamwaje? Unataka kusilimu?
hapana.
Uko na swali?
Niko nayo.
Hebu uliza moja haraka haraka, naona huyu kidogo climate inabadilika. Sasa hebu uliza ile swali lako.
Nimesikia sasa ukisema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu.
Ndio. Haya, si mwana wa Mungu.
Kwa nini?
Na wewe unaamini ni mwana wa nani?
Mimi naamini ni mwana wa Mungu kwa sababu saa
Kwa nini? Kana kwa kupatikana baba na nani? Na mama, sio? Lakini Yesu hakuwako na baba na nani? Yesu hakupatikana kwake hakuwa na baba na mama, si ni kweli? Kwa hiyo ndio anakuwa mwana wa Mungu.
Sasa nikuulize,
Ngoja kidogo. Hiyo ndio inafanya kuwa mwana wa Mungu. Asante. Adam baba yake ni nani? Adam.
Adam ni Mungu.
Baba yake ni Mungu. Adam ni mtoto wa Mungu pia.
Aliumbwa na nani?
Oh, kwa hiyo Adam aliumbwa na nani?
Mungu.
Asante. Na Mungu anaumba vitu vyote, sio?
Mengi
Aliumba Mariam ni nani? Alimuumba Mariamu aliyemzaa Yesu ni nani?
Bado ni mtoto wa Mungu.
Ngoja, aliyemuumba Mariamu ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Aliyemuumba mtoto wa Mariamu kwa tumbo ya Mariam ni nani?
Ni Mungu
Oh, kumbe huyo mtoto wa Mariamu aliumbwa na nani?
na Mungu.
Huyo mtoto wa Mariamu anaitwa nani?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu ameumbwa na nani?
Sasa kuna vile sikize kwanza.
Unaona eh? Haya, patia huyo kwanza nimsilimishe kwanza na narudi kwako. Patia huyo anataka kusilimu. Waislamu takbir. Huyu pia anataka kusilimu. Mtu wa tatu sio eh? Ndugu yangu nataka kusilimu. Unaitwa nani?
Simon.
Simon. Ulikuwa unaenda kanisa gani? Ulikuwa unaenda kanisani Waislamu? Sijui kama mmegundua kitu kimoja. Tangu hawa wabishi waache tuwakazie kuuliza maswali. Mmeona mabadiliko? Nani ameona? Mmegundua kama watu wanasilimu ama nani hajagundua? Karibu kila siku watu wawili watatu, juzi juzi 7, 10 watu wanasilimu. Lakini wakija hawa kina sijui Yusufu nani wanalipwa kwa kanisa, wallahi watu wanaogopa kusilimu. Watu hawasilimu kabisa. Na ndio naona ndio tuwakazie tu, mahali sisi tunataka kufikisha watu innocent wajue dini, waingie kwa dini, ama sivyo? Haya, ukitaka kusilimu fuata maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu an la ilaha illa
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maneno hayo ishakuwa Muislamu. Unasema ulikuwa unaitwa nani?
Simon.
Simon. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Abdullahi, kuna Abdurrahman, kuna Abdul Karim, kuna Salim, kuna Hassan, kuna Ibrahim, kuna Isa. Ungependa gani?
Said.
Nani?
Said.
Said. Mashaallah. Hayo jina nzuri. Wewe utakuwa unaitwa Said, sawa eh? Hiyo umechukua tena jina nzuri. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ya vile anga iko na Sheikh Abdurrahman anafunga, asije akafungukia hapa na jua na mvua. Kesho pia ni siku nyingine. Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja hapa alafu tuendelea na muhadhara wetu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kutarikana hapa kwa ajili ya dini yake. Pia vile vile Mwenyezi Mungu atukutanishe katika jana yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe sisi pamoja na wazazi wetu, na vile vile atuingize katika jana. Tusemeni amin. Insha Allah kesho muhadhara utaendelea. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.